الله وبركاته. الحمد لله الحليم الكريم الفاعل المختار الذي يقلب الليل على النهار ويقلب النهار على الليل وجعل الأوقات والساعات مواقيتا للأعمال الصالحات فلا يحتاج إلى أعوان ولا أنصار. هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله مرشدا ومعلما للناس كافة أجمعين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقتربت الساعة وانشق القمر. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Ayuha nnas, enyi watu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni mara nyingine tena tumekutana katika chaneli yetu Mwaisha Khairat. Lengo, madhumuni na shabaha ni kukumbushana tu, wala si kuelimishana. Ama leo hii tutazungumza dalailul qiyama, dalili za qiyama. Ijapokuwa zimezungumzwa kwa wingi tu na zimeelezwa kiupana tu, leo hii tuchukue fursa tu fupi ya kukumbushana kutokamana na janga kama hilo, ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha na kutuuliza swali, akituuliza hal ataka hadithul ghashiya, je, imekufikia habari ya msiba wenye kugonga moyo? Msiba wenye kugonga moyo si msiba wa kufiliwa na familia pengine vitani, au msiba wa kufiliwa na mume au kufiliwa na mke, au watoto wako waungue moto, au mali zako zote ziwe ni zenye kupotea. Hasha, wallahi si hivyo, bali msiba wenye kugonga moyo ni msiba ule wa Kiyama, hasa ukizingatia kutokamana na mema yako ambayo kwamba utakuwa umeyatanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya hayo, faya ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, qad a'mat qulubukum ghaflat, hakika imewaangamiza, imewasababisha mkawa ni wenye kujisahau kabisa kutokamana na miondoko ya kuyafukuza maisha ya kidunia. Vile vile tukaisahau kesho ambayo kwamba ni kesho ya kwa Allah, tunaikumbuka kesho kwamba kesho labda Jumatano, kesho au Alhamisi, kesho ama labda Jumapili. Ndio kitu ambacho kwamba mimi na wewe tunakumbuka, lakini hatukumbuki kutokamana na kesho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale alipotuambia Allah, walitandhuru nafsun madha taksibu ghada, ama walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na mziangalie nafsi zenu vitu gani mmeandaa kwa ajili ya kesho. Kesho hii iliyozungumzwa na Allah hapa haikuwa kesho Jumatano au kesho Jumapili au kesho Alhamisi, la, ilikuwa ni kesho baada ya mauti na baada ya kufufuliwa. Sasa hapa inazungumzwa kutokamana na kiyama moja kwa moja, lakini kwa wepesi wa mimi na wewe kwamba sisi ni mafundi wa kusahau hili, tumelitupa mgongo wala hatuna kazi nalo. Hakika imewashughulisha sana dunia hii, wanasitumullaha, na mkamsahau Allah subhanahu wa ta'ala viumbe. Wadara al-akhirah, vile vile pia mmeisahau nyumba ya akhira, mmesahau kaburi.
Kwa sababu laiti mtaikumbuka kaburi, kamwe hamtoshindana kununua vyuma vya ndoshi, hamtashindana kununua vyuma, hamtoshindana kutafuta vigae, kutaka kujenga magorofa, karibu kutaka kutoboa mbingu. Kama mtaikumbuka nyumba ya akhera kwamba nyote pua zenu ni maudhui, zote pua zimeangalia chini kutuashiria mimi na wewe safari yetu ni chini tu. Lakini mimi na wewe tumejisahau ndani ya hii dunia na tumeisahau nyumba ya akhera. Wama fiha, na vilivyomo huko akhera, ama na vile ambavyo kwamba vipo kule akhera, min alhisabi, kutokamana na kuhesabiwa, waliqabi, vile vile na adhaba. Vitu hivi vyote tumesahau. Wale nge tumesahau, wale nyoka tunawaambiwa tumesahau, vile vile kubanwa na kaburi, sisi pia hivyo vitu vyote tumesahau. Kama wallahi utakumbuka kuna kubanwa na kaburi, hutopoteza muda wa kwenda kukaa saluni na kuchorwa maua. Kama utakuwa wazi moja kwa moja unakumbuka ipo siku utahesabiwa na kaburi na bana, hakuna siku utaka kwa msusi ukasukwe wewe. Kama vile vile utakumbuka kuna siku ambayo kwamba kaburi inaweza ikaenda kubana, wewe hutaweza kupoteza wakati kukaa chini ya mtu, edha kungoja bwana ya mtu ama kungoja bibi ya mtu pale. Huwezi kupoteza wakati wako kama hivyo, isipokuwa utakuwa siku zote unatafuta khairat ambazo kwamba zitakusaidia hasa hiyo kesho ambayo kwamba tumeambiwa ni kesho na haijatajwa jina. Wanasitum qiyamat saa, na vile vile wanadamu mmesahau kwamba kiyama kitasimama. Allah subhanahu wa ta'ala anatutoa shaka akituambia inna sa'ata atiyatun la raiba fiha, hakika qiyama kipo na kitatokea wala halina shaka hilo. Walakin akthara nnasi la yu'minun, ukweli wa mambo ni kwamba wengi katika watu jambo hili bado hawaamini. Wama amru saati illa kalamhi albasar, na wallahi amri ya saa, amri ya qiyama, namna ambavyo kwamba itatuvamia, tupige mfano ni sawa na kubadilika mchana namna unavyoingiwa ni usiku, vile giza linavyobadilika. Ndio siku ya kiyama ambavyo kwamba inatunyemelea, ndio siku ya kiyama vile ambavyo kwamba imekurubia. Hapa tunaambiwa wama amru saati illa kalamhi albasar, haikuwa amri ya kiyama isipokuwa ni kama kupesa jicho tu vile itakavyotokea. Ule upeso wako wa jicho namna linavyopesa ndo hivyo hivyo ambavyo kwamba kiyama kitatokea, au kivingine tuseme, au huwa aqrab, ama kiyama kiko karibu mno. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, ni muweza juu ya kila jambo. Waqad bayana sallallahu alayhi wasallam, na ameweka wazi na akabainisha Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alamatiha, alama za hicho kiyama, kwa sababu hata Mtume kapewa alama atueleze, na yeye akatueleza alama hizo, allati, alama ambazo kwamba tadulu ala qurbiha, ambazo kwamba zinaonyesha kwamba kiyama kiko karibu mno. Kama qala taala, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ikutoshe tu Allah anasema iqtarabati saa, hakika kimekurubia mno kiyama. Wa min alamatiha, na kutokamana na alama zake kwamba kiyama kimekurubia, adalati ala qurbiha, dalili za waziwazi kwamba kiyama hiki kisha kurubia. Qaulihi sallallahu alaihi wasallam, am qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni maneno yake Mtume rehma na amani zimfikie yeye, li Sayyidina Jibril alayhi salam, maneno ambayo kwamba yametoka kwa Sayyidina Jibril, amani iwe juu yake. Anasema nini Jibril? Jibril anasema antalida ummata rabataha, atazaa mjakazi na bosi wake, ama atazaa mjakazi bosi wake. Wa antara alkhufata al'ara, vile vile utawaona watu wanatembea mguu chuma. Ukija ukiwaona watu wanatembea bila viatu na mjakazi anazaa na bosi wake, basi jua kiyama kiko tayari, na hizi ni alama ziko waziwazi tumeambiwa. Vile vile riaa shata yatuluna fi bunyan, wachunga mbuzi watashindana kujenga majumba ya ghorofa. Siku hizi mtu anauza ngamia, anauza ng'ombe, anauza makondoo, pesa zile anakwenda kununua kiwanja, anaenda kujenga. Yeye alitoka uchungajini, ni mchungaji. Hivi hatukatazani kwamba eti mchungaji asijenge, lakini ni dalili moja wapo ya kiyama hii. Sasa ndugu zangu katika imani, kutokamana na dalili hizi ambazo kwamba ziko waziwazi, mimi na wewe tunafanyeje? Waqad hasala dhalika Washuhida bil ayan, na hizi dalili zote zimewasili na sote tunazishuhudia kwa macho. Huwezi kutembea ukapishana na watu 15 au watu 7 isipokuwa dalili moja miongoni mwa dalili za qiyama utaziona. Ima ukaona anayetembea kichwa wazi, ima ukaona anayetembea uchi, ima ukamwona yule ambaye kwamba anatembea mguu chuma, ima ukakutana na hiyo mijumba iliyozungumzwa. Vile vile dalili hizi zote ziko wazi baina yetu wanadamu, tunaziona kwa macho. Wala ya'lamu waqti qiyamiha, wallahi hakuna hata mmoja anayejua ukweli na uwazi wa ile siku ya qiyama, siku yenyewe hasa itakuwa siku gani, illa alwahid alqahar, isipokuwa ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala aliye na nguvu. Qala Allahu ta'ala, kwa kuyathibitisha haya Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliye na ilmu ya kiyama, ilmu ya saa, kiyama ile siku ambayo kwamba kitatokea, yeye ndio anajua. Makuraishi walikusanyana wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza kutokamana na suala zima la kiyama. Hina qala, muda aliposema yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza ewe Muhammad hicho kuhusiana na habari ya kiyama lini kitatokea. Qul, basi waambie, innama ilmuha inda rabbi, waambie ujuzi wa siku hiyo na mambo hayo kizaidi anayo Allah subhanahu wa ta'ala. La yujalliha liwaqtiha, hamna kiumbe yeyote anayejua wakati wake, hata mie sijui. Illa huwa thaqlat fi samawati wal ardi, isipokuwa uzito wake uko mbinguni, uzito wake mbingu na ardhi. La ta'tikum illa baghtatan, hakitowajidieni qiyama isipokuwa kitatuka tu kwa ghafla. Na namna walivyokuwa wakiuliza hawa mabwana, waliuliza kwa njia ya uoga, lakini leo hii mimi na wewe zile dalili zote tunaziona, zote tumeshuhudia, lakini wasiwasi hatuna. Wayasalunaka, na wanakuuliza we Muhammad, kaannaka khafiyun anha, kana kwamba wanakutishia wewe, kana kwamba wewe unaogopa zaidi. Qul, waambie kuhusiana na hicho kiyama, innama ilmuha inda Allah, hakika hicho kiyama mjuzi zaidi wa jambo hilo ni Allah. Walakin akthara nasi la ya'lamun, lakini wengi kati ya watu kutokamana na utisho na matatizo yatokuwepo siku hiyo, wengi kati ya watu hawajui na hawataki kujua na wala hawana wasiwasi juu ya hilo. Wanakwambia ishi tu, kuishi naturally, kukufa naturally. Kivyo ukikufa umekufa tu, hakuna lolote. Kivyo watu wanaishi na dhana kama hizo. Ibadallah, waja wa Allah, kad qaraba ama kad qurba tahwulu min hadhihi dari fania, wallahi zimekuja habari zote ambazo kwamba alikuwa tuzipate katika hili jumba ambalo kwamba ni jumba la kutisha hii dunia, ambazo kwamba zinatupa moyo wa kuwa mimi na wewe tuweze kuithamini njia ambayo kwamba tunakwenda na ni njia gani, ila dari bakia, nyumba ya kaburi, nyumba ya kubaki, nyumba ya kubakia. Kote tulikotoka sisi ilikuwa hatukubakia. Pakupewa roho ulipita ukaingia katika ufuko wa uzazi, kwenye ufuko wa uzazi ukapita ukaja duniani, pia ikuingia katika akili yako duniani utapita uingie kaburini, na ikuingia katika akili yako kwamba kaburini pia kuna na kufufuliwa. Eleweni kwamba uko akhera la zar'a fiha, hakuna cha mazao huko, wala bai'a, wala hakuna cha kuuza na kununua, wala shiraa, wala hakuna yoyote yale ambayo kwamba mnayafikiria, illa ma hasala wa dukhira min amali salihat, hakika yale ambayo kwamba yatakufanyisha ukawe mtajika na ukaishi kwa amani ni amali njema tu. Faqaddimu amala saliha, ndugu yangu katika imani, tanguliza matendo yaliyokuwa mema, kabla an yuhala bainakum wa baina amali saliha, kabla haija fikia wakati wa kuwa umewekwa kando kati yako wewe na yale matendo mema, kwamba huwezi kuyafanya tena, muda umeisha, kwamba umetoka katika dunia. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifu watendaji wa mema kwamba innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wa amilu salihati, na wakajifungamanisha na kutenda amali njema, kanat lahum jannatu, watapewa pepo, pepo ambayo kwamba firdausi nuzula, pepo za juu, pepo za Firdaus, Khalidina fiha, wataishi humo. La yabghuna anha hiwala, hawatopata usumbufu wa aina yoyote. Hivi tuulizane swali ndugu zangu katika imani, kaifa antum idha bu'thira ma fil qubur, hivi ushaifikiria katika akili yako saa hii iwe mimi na wewe ndo tunatoka katika makaburi, wa husila ma fi sudur, alafu yanatolewa yaliyokuwa katika vifua vyetu, washahidtum, alafu kila mtu awe ni mwenye kuonyeshwa yale yote aliyokuwa ameyafanya, yale yote ambayo kwamba nafsi yake ilikuwa imefanya. Ndugu zangu, turudi nyuma na tukumbuke mbele yetu kuna siku ya kutisha, siku ambayo kwamba mimi na wewe tunatakana tupige koma pale tulipo tukikumbuka. Fahasibu anfusakum, ihisabu nafsi yako mwenzangu, na mimi nahesabu nafsi yangu, kabla an tuhasabu, kabla hujahesabiwa na Allah. Jipigie hesabu kwamba huko ninakokwenda hii siyo njia ya maana, hii siyo njia itakayonikomboa, alafu rudi nyuma uingie kwa sehemu ambayo kwamba iko sawa. Fala tudhlamu anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, bil maasi, kutokamana na masia. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, isije mkapambaukiwa siku ya kiyama ni wenye kujuta. Watubu ila Allah, alafu tubieni kwa Allah, kabla an yuhala bainakum wa baina tauba, kabla hamjawekwa mbali kati yenu na hiyo tauba. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba tena ana huruma. Hapa tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo kwamba anayazungumza ni kama ananishangaa mimi ambaye kwamba ninazungumza na wewe ndugu yangu nisikiliza. Anashangaa vipi? Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqtarabati saa, wallahi kimedhihiri kiyama. Iqtarabati saa, kimedhihiri kiyama. Wala yazdadu nnasi ala dunyahum, wala hawazidi watu kutenda mema katika dunia yao, ila hirsa, isipokuwa wanapupa tu ya kutaka kuishi vizuri katika dunia. Wala yazdaduna min Allahi, na wala hawazidi kujirudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa buuda, isipokuwa wako mbali zaidi na Allah. Waqala sallallahu alaihi wasallam aidan, na amesema tena Mtume rehma na amani zimfikie yeye katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Muadh bin Jabal radhi ya Allah imwendee yeye, asema kwamba amesema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ya Muadh, ewe Muadh. Ni Muadh anazungumza maneno aliyozungumzishwa yeye na Bwana Mtume. Asema Bwana Mtume, ya Muadh, ewe Muadh, atadiri ma haqqu Allahi ala ibadi, je, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Wewe Muadh, unajua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Muadh, qultu Allah huwa rasuluhu a'lam. Muadh asema nikasema Mwenyezi Mungu na mtume ndo anajua. Qala, akasema an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, ni umwabudu ama ni wamwabudu Mwenyezi Mungu wala wasimshirikishe na chochote. Hiyo ni haki ya waja kwa Mola wao. Atadiru ma haquhum alayhi, na je unajua haki zao hao waja kwa Mola wao? Qultu Allahu wa rasuluhu alam. Muadh asema nikasema Mwenyezi Mungu na mtume ndiye anayejua. Mtume akasema an la yu'adhibahum, Mwenyezi Mungu haki yake juu yenu ni kwamba asiwaadhibu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa ni Muslim. Ndugu zangu, haya yote tunaambizana ni kwa sababu tuechelee na tuwe tunatia manani kwamba qiyama ni taimu yoyote, kushinda shirki naal, kushinda hata ukaribu wa soksi na nyayo, ama ukaribu wa soli ya mmoja wenu na nyayo yake, soli ya kiatu na nyayo yake, namna kiyama kilivyokuwa karibu. Lakini mimi na wewe haya yote tumeyatupilia mbali. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ambavyo kwamba anatueleza dalili za kiyama. Tukimalizia anatuambia idha kana akhiru zaman, muda ikifika zama kwamba ni mwisho mwisho, kiyama kiko tayari, muda wowote kitasimama. Kana qaumi, watakuwa watu wangu hao ummati Muhammad watakuwa yuhibbuna alkhams wa yansawna alkhams, watapenda mambo matano alafu watadharau mambo matano. Watapenda mambo matano alafu watadharau mambo matano. Watapenda majumba yao alafu watadharau makaburi. Watapenda wake zao watasahau mahurulain. Wataipenda dunia watasahau akhira. Watapenda hazina za kuweka tu humu duniani, lakini watasahau kama kuna mabenki sijui kuna nini, kuna thawabu, hivyo vitu hivyo vyote watavisahau.
Ama kutosheleze pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia dalili zingine za qiyama, kwamba ukija ukiona vitu kama hivi ujue qiyama kiko tayari. Bwana Mtume akayataja moja baada ya lingine kwa ufupi kama ambavyo kwamba tumeyaratibu. Bwana Mtume anasema ukija ukiyaona mapenzi ya jinsia moja yakiendelea, ukija ukisikia kwamba kuna mapenzi ya jinsia moja katika hii ardhi ama katika hii dunia, basi zidisha ibada ndugu yangu, qiyama kiko tayari. Siku hizi wanawake wanaoana wenyewe kwa wenyewe, siku hizi wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, vitu ambavyo kwamba havikuwepo lakini sasa hii vimekuwa ni vingi kabisa. Hiyo ni dalili kuu mojawapo ya qiyama. Ya pili, vijana watakosa adabu kwa wakubwa wao. Ukija ukiona vijana hawawaheshimu watu wazima, basi ujue pia hiyo ni dalili miongoni mwa dalili za qiyama. Vile vile tukaja tukaambiwa kutokamana na hizo dalili watu watatembea wakiwa uchi, mtu amevaa lakini hajavaa. Lakini tumefungwa kabisa kwamba tukubali ulimwengu mzima kwamba dalili ya qiyama hii iwe imeridhiwa kwanza ndani ya Kenya ndio imekuwa ufuska kabisa, mpaka wameenda Beijing sijui, alafu wakaenda kufuata haki yao, my dress my choice, wanavaa nusu uchi wanawake, alafu wanatembea kiasi vile anavyojisikia, kwa sababu my dress my choice. Basi wewe my dress my choice, ujue hiyo ni dalili moja miongoni mwa dalili za qiyama. Vile vile tukaambiana katika hadithu Jibril kwamba Bwana Mtume ametuambia kupitia kwa Jibril, ukishawaona watu wanashindana kujenga mijengo mirefu, hiyo ni dalili mojawapo ya qiyama. Nyota za angani zitapotea, nyota zitaanza kupotea polepole. Ili kulifasiri nataka muda mrefu zaidi. Itapotea uadilifu mahakamani. Siku hizi mahakamani mpaka uwe unajiweza, mpaka uwe una kitu. Kama utakuwa huna mtu mbele, basi wewe utafungwa hata ukienda na nini wewe. Sasa mahakama zetu hazina uadilifu kama ambavyo kwamba Bwana Mtume amekwenda kuieleza. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haya litapotea kwa wanawake, wanawake watakuwa hawana haya. Siku hizi kuna mapadri wa kike, siku hizi wapo bibi ya mtu lakini yuko mbele ya mkutano anaongea kwa sauti kabisa, si kwamba eti ni wao kwa wao, yuko mbele za watu, alafu wao wenyewe kwa wenyewe wako juu ya jukwaa. Sasa hizi ni dalili miongoni mwa dalili za qiyama. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba utawaona watu wanashindana kutokamana na mwandamo wa mwezi. Hawa wanasema umetoka leo, wale wanasema wajana, wale wanasema ni wajuzi. Hiyo ni dalili mojawapo ya qiyama, kwamba mwezi ule ni mkubwa ule, watu wanashindania kuhusiana jambo mwezi. Hiyo ni dalili moja kati ya dalili za qiyama. Watu kuuana ovyo, watu wanakufa ovyo, hiyo ni dalili mojawapo ya qiyama. Alafu dalili moja ambayo kwamba ni kubwa zaidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaieleza ni kuzaliwa kwake yeye Bwana Mtume, kwamba ndiye mtume wa mwisho. Kwa hiyo zama ni za mwisho. Dalili moja kuu ya qiyama ni kuzaliwa kwa Bwana Mtume na kufa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuweze kujua kwamba kule tunakokwenda tushafika ukingoni. Tusijipatie miwani ya matope kwamba tusione, alafu tusijiweke kwamba tumejitia vizibo katika masikio ili tusisikie. Tukiendelea vile vile katika kuiendea mbio ili tumalize, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika pia akisema watu kufuata mila potofu, watu kuziacha mila za Uislamu alafu wakaamua kufuata mila za Kiyahudi na Kinaswara, watu wakajibobeza kule. Pia hizi ni mila potofu ambazo kwamba moja kwa moja zimebashiriwa ni dalili kati ya zile dalili za qiyama. Ya mwisho kabisa kati ya dalili hizi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba uzinifu utakuwa mwingi. Sasa kutokamana na hizi na zile ambazo kwamba hatujazitaja hapa, ndugu zangu, ziwe zitatufanya mimi na wewe turudi haki ya kurudi kwa Allah, kwa sababu qiyama kishapiga kambi kwetu sisi. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya mafupi yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyesema na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.